Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Mashambulizi ya makombora ya Urusi yaliteketeza soko kuu katika mji wa Sloviansk mashariki mwa Ukraine na kuua watu wawili na kujeruhi 7, afisa mmoja wa Ukraine alisema. Huu ni ugaidi mtupu, mkuu wa mkoa wa Donetsk Pavlo Kyrylenko alinukuliwa akisema. Meya Vadym Lyakh alisema Sloviansk ilikuwa ikishambuliwa na askari wa Urusi kutoka maeneo ya karibu, kwani inakuwa jiji la mstari wa mbele. Alichapisha picha za moto huo wa Jumanne kwenye Facebook akieleza mashambulizi makubwa ya makombora na kuwataka watu kusalia kwenye makazi yao. Urusi inatafuta kukamata eneo lote la viwanda mashariki la Donbas. Eneo hilo linaloundwa na mikoa miwili, Luhansk na Donetsk, baada ya kutambua uhuru wa waasi katika majimbo mawili huko. Rais wa Urusi Vladimir Putin aliamuru uvamizi wa Ukraine mnamo Februari 24. Wiki iliyopita jeshi la Ukraine lilisema lililazimika kuondoka Lysychansk, ngome yake ya mwisho iliyosalia huko Luhansk, chini ya mashambulizi makali ya Urusi. Imesema wanajeshi wake sasa wanaimarisha ngome ili kulinda maeneo inayoshikilia Donetsk, ikiwemo Sloviansk. Mkuu wa mkoa wa Luhansk, Serhiy Haidai, alisema Jumanne kwamba mapigano makali yanaendelea kwenye ukingo wa mkoa wa Luhansk karibu na Lysychansk. Alinukuliwa akisema adui ametuma vikosi muhimu, akiongeza kuwa Urusi ilikuwa ikijaribu kutuma vikosi vyake zaidi kuvuka mto kwa kujenga madaraja ya muda. Bwana Haidai alisema Warusi walikuwa wakiendeleza hasara kubwa nchini Ukraine. Wakati mashambulizi hayo yakiendelea, NATO imetangaza mpango wake mpya katika kukabiliana na uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine ndani ya mfumo wa mkutano wa kilele uliofanyika Juni 29 na Julai 5 Madrid, Hispania. Mradi huo unajumuisha uwepo mkubwa zaidi wa wanajeshi wa Marekani barani Ulaya, hasa mashariki mwa bara hilo, pamoja na kifurushi cha usaidizi cha kina kwa Ukraine ambacho kinajumuisha mafuta, vifaa vya matibabu, fulana zisizo na risasi na mfumo ya kuzuia ndege zisizo na rubani. Shirika hilo la kijeshi pia litatoa taarifa juu ya mkakati wake, nyaraka ambayo inaweka mkakati wake wa kijeshi na usalama kwa miaka 10 ijayo, ikieleza kwa ndani vitisho vinavyokabili demokrasia ya Magharibi na kuelezea jinsi nchi za Magharibi zinakusudia kukabiliana nayo. Ni maandishi ambayo yanabadilisha kwa haraka maono kuhusu uhusiano wake na China na Urusi. Shirika la Mkataba wa Atlantic ya Kaskazini NATO ni muungano wa kijeshi wa kujihami ulioanzishwa mwaka 1949 na nchi 12 ikiwemo Marekani, Kanada, Ufaransa na Uingereza. Wanachama wake walikubali kuja kusaidiana katika tukio la ushambulio la silaha dhidi ya nchi yoyote mwanachama. Ni miaka michache tu iliyopita ilishutumiwa kwa kutekeleza unyama wa mateso katika ubongo hadi mtu anafariki, lakini imeibuka tena ikionyesha umoja na mshikamano mkubwa baada ya uvamizi wa Ukraine ulioamriwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Urusi nayo inaiona NATO kama tishio na iliishutumu Jumatano kwa kuwa na matamanio ya kifalme na kujaribu kusisitiza ukuu wake kupitia mzozo wa Urusi na Ukraine. Wakati huo huo, Rais wa Marekani Joe Biden alisisitiza kwamba NATO inahitajika zaidi sasa kuliko hapo awali. Muungano huo umepitia mapito yake makubwa zaidi tangu vita baridi huko Madrid katika siku za hivi karibuni, kulingana na katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg. Katika makala haya tunaangalia mambo matatu makubwa kuelezea mkakati mpya wa muungano mkubwa zaidi wa kijeshi ulimwenguni unajumuisha nini. Namba 1, ongezeko la matumizi ya fedha na kijeshi. Kulingana na mwandishi wa BBC wa masuala ya ulinzi Frank Gardner, uvamizi wa Urusi nchini Ukraine umeipa NATO mshtuko kwa volti 50,000. Moja ya matokeo ya moja kwa moja ya tishio la Urusi ni kwamba baadhi ya nchi katika muungano zimekubali kutumia pesa nyingi katika ulinzi.
Uingereza imeahidi kuongeza matumizi hadi sawa na asilimia 2.5 ya pato la taifa ifikapo 2030 na imeonyesha kuwa itawashinikiza washirika wengine wa magharibi pia kuongeza bajeti yao, Waziri Mkuu Boris Johnson alisema. Kwa upande wake, Marekani ilitangaza kwamba itaongeza uwepo wake wa kijeshi kote Ulaya katika kukabiliana na uvamizi huo. Wakati wa mkutano huo katikati ya mji mkuu wa Uhispania, Biden alitangaza kwamba umoja huo utaimarishwa katika pande zote, katika nyanja zote, ardhi, anga na bahari. Mpango huo mpya unatoa wito kwa zaidi ya wanajeshi 300,000 kuwa tayari sana mwaka ujao, zaidi ya 40,000 waliopo hivi sasa. Makao makuu ya kijeshi ya kudumu pia yataundwa nchini Poland, huku Marekani ikituma meli mpya za kivita nchini Uhispania, ndege za kivita nchini Uingereza na wanajeshi wa ardhini nchini Romania. Biden alisisitiza ahadi ya muungano huo kutetea kila nchi ya eneo lake. Tunamaanisha tunaposema kuwa shambulio dhidi ya mtu mmoja ni shambulio dhidi ya wote, alisema Joe Biden katika mkutano huo wa NATO uliofanyika nchini Hispania. Namba 2, Urusi kutoka kuwa mshirika hadi tishio. Kwa mujibu wa dhana mpya ya kimkakati ya NATO, shirikisho la Urusi ni tishio kubwa zaidi na la moja kwa moja kwa usalama wa shirika na kwa amani ya utulivu wa Magharibi. Nyaraka hiyo inaonyesha kuwa muungano wa kijeshi hauwezi tena kuichukulia Urusi kama mshirika, lakini utaendelea kuwa tayari kuweka njia za mawasiliano na Moscow ili kuepusha kuongezeka kwa mzozo. NATO imesema haiwezi kuondoa uwezekano wa shambulio dhidi ya mamlaka na ukamilifu wa eneo la washirika wowote. Katika mkutano uliofanyika huko Madrid, viongozi wake walikubaliana na maombi ya wanachama yaliyowasilishwa hivi karibuni na Finland na Sweden, majimbo mawili ya Nordic ambayo hayakuegemea upande wowote katika vita ya Urusi na Ukraine. Wanachama wake lazima uidhinishwe na serikali za wanachama 30 wa shirika. Putin alionya Jumatano kwamba ikiwa Finland na Uswidi zitakubaliwa wanajeshi wa NATO na miundombinu ya kijeshi kwenye eneo la Moscow itajibu kwa ulinganifu. Bwana Putin alitarajia kwamba nchi yake ingelazimika kuwa na vitisho vivyo hivyo katika eneo ambalo vitisho dhidi yao vimewekwa. Kujiunga kwa Helsinki na Stockholm kwa NATO kungeashiria moja ya mabadiliko makubwa katika usalama wa Ulaya katika miongo kadhaa ijayo. Namba 3, China ni changamoto kubwa kwa NATO. Mkakati wa shirika hilo pia umebainisha China kwa mara ya kwanza kama changamoto ya kimfumo kwa usalama wa Euro-Atlantic. Jens Stoltenberg alisema Jumatano kwamba muungano huo sasa unakabiliwa na zama za ushindani wa kimkakati. China inaongezeka kwa kasi kubwa nguvu zake, ikiwa ni pamoja na silaha za nyuklia na kuwatisha majirani zake ikiwa ni pamoja na Taiwan, aliongeza Jens Stoltenberg. China sio adui wetu, lakini ni lazima tuwe macho kuhusu changamoto kubwa inazoleta. Katika mkakati wa NATO ambao ulikubaliwa mwaka 2010, China haikutajwa, lakini maandishi mapya yanabainisha kuwa sera za Beijing zinapinga maslahi, usalama na maadili ya shirika. Operesheni mbaya za PRC na kimtandao na matamshi yake ya makabiliano na habari potovu yanalenga washirika na kudhuru usalama wa muungano, alisema Jens Stoltenberg. NATO inaonya zaidi kwamba serikali ya China inapanua kwa haraka uwezo wake wa nyuklia bila kuongeza uwazi au kujihusisha na udhibiti wa silaha kwa nia njema. Hii sio tu wasiwasi kwa wanachama wa NATO, lakini pia nchi jirani za Asia na Oceania.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.